Ya leo?
Naanza kuiona Simba niliyokuwa nikihitaji. Naanza kuiona Simba niliyokuwa nikihitaji.
Uliokuwa ukihitaji.
Japo nimechelewa, nimekuja kuona dakika 45 za kipindi cha pili, lakini ni kama nimeona dakika 90. Simba leo amenisuuza roho.
Simba uliokuwa unahitaji ni Simba ya namna gani?
Yenye kujua maana ya kufungwa na kutafuta goli na yenye kujua maana ya kushambulia bila kuchoka. Hii ndio Simba nilikuwa naisema kila siku, ambayo wakati ule wa kocha aliyopita ilikuwa haipo. Ndio maana kuna siku moja nikasema kwamba kocha aliyopo hawezi kutufikisha nchi ya ahadi. Watu wakaona kama mimi naongea mambo ya kitoto, lakini sasa hivi ukweli wanaanza kuona.
Nini ambacho kimekufurahisha zaidi kwa dakika ambazo umeziangalia?
Kwanza kabisa Simba wana pumzi ndani ya dakika 90. Hiyo ndio kitu kinachotakiwa kwenye timu. Jambo la pili, wanashambulia mwanzo mwisho. Jambo la tatu, hata walivyofungwa goli hawakutetereka, walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kusawazisha. Na jambo la nne, sasa hivi wameweza kuwa na utulivu unaotukuka kuanzia beki, katikati na mwisho. Na ninahisi maneno nilikuwa nikisema kuhusu Mpanzu labda ameyasikia. Sasa hivi naona anaanza kurudi kwenye mstari.
Licha ya kwamba kuna goli la wazi pale amekosa.
Ile ni sehemu ya mchezo. Ni sehemu ya mchezo sababu kukosa magoli, hata Haaland anakosa magoli tena ya wazi kabisa. Lakini leo ameonyesha nini maana ya yeye kuwepo Simba.
Bwana, Yanga, Azam na Singida wote walivyotoka nje ya viwanja vyao vya nyumbani walikosa matokeo. Lakini nyinyi mechi yenu ya kwanza mnatoka nje ya uwanja wa nyumbani mnashinda. Hii inadhihirisha ukubwa wenu zaidi yao.
Ni ukweli tu watu wanataka kukubali, lakini Simba ni kubwa. Ni ukweli watu wanataka kukubali, lakini Simba ni kubwa na itaendelea kuwa kubwa. Itaendelea kuwa kubwa. Kwa hiyo hichi kilichofanyika sio kitu cha kufikiria, ni vitu vyenye uhakika kwa kile ambacho kinachofanyika. Kwa hiyo natumaini wao huko watakapotoka wataendelea kuumia, ila muda utaongea.
Unamwona Morris Abraham?
Na nashangaa kwa nini kocha anamweka benchi, lakini nahisi anamweka benchi kwa ajili ya kusoma mchezo.
Okay.
Maanake baada ya kuingia amebadilisha pati ya mchezo kabisa. Ahoua anatakiwa jitafakari mara mbili, asipoangalia itabidi atafute njia ya kupita.
Kwa yule Morris.
Kwa yule Morris itabidi atafute njia ya kupita. Yule ni kijana ambaye anaifanya Simba inatembea sasa hivi.
Okay. Bwana, watani zenu kesho wanacheza na tayari mmewaacha kwa pointi mpaka hivi sasa. Hii kwenu ninyi ndo gari limewaka moja kwa moja au vipi?
Siwezi kusema kama gari limewaka, ila anachotaka kusema ni kwamba mpira ni dakika 90. Lazima tuziheshimu timu zote tunazokutana nazo. Kwa hiyo kama leo tumeshinda, wenzetu tunataka tuwaombee tu mabaya, lakini tusiwakebei. Kinachotakiwa ni kila mtu ashinde mechi zake, mwisho wa siku mahesabu.
Tutakutana kwenye mahesabu.
Tutakutana kwenye mahesabu.
Haina noma.
Asante sana.